Ili kutimiza lengo hili la kuleta nyenzo na mafunzo kwa ajili ya uongoaji roho, ambalo lengo lake kuu ni kufanya watu kuwa wanafunzi, kuna mambo ya msingi matatu ambayo yatatusaidia kufanikisha utume huu. Na jambo la kwanza ambalo tutaliangalia ni kumfikia Mungu, kuwafikia wenzetu wa ndani na kisha kuwafikia walioko nje. Kwa lugha yake tunasema reach up, reach in and reach out. Kuwafikia, kumfikia Mungu, kuwafikia walioko ndani na kisha kuwafikia walioko nje, ikijumuisha utume kwa njia ya effort na kadhalika, ushuhudiaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kinachotusaidia katika idara ya huduma ni kumfikia Mungu. Ili tufanikiwe katika nyenzo hizi na mafunzo haya, ni lazima liwepo lengo la kanisa au idara ya huduma kumfikia Mungu. Ili kuweka au ili kufanya wanafunzi, ni lazima wanafunzi kwanza wawe wanafunzi. Ili kuwafanya watu kuwa wanafunzi, ni lazima sisi wenyewe kwanza tuwe wanafunzi. Kumfikia Mungu maana yake ni nini? Sisi kama washiriki, ndio maana msisitizo huu uko kwenye kumshirikisha kila mmoja. Hatuwezi kuwafikia watu wa nje kama sisi wenyewe hatuna mizizi ya kina kwa Mungu. Nitasoma nukuu moja katika kitabu cha mwandishi mmoja maarufu sana wa vitabu vya kiroho katika kanisa letu, na maandishi yake mengi yaliyovuviwa yamechukuliwa kama maongozi ya dhati katika nyanja mbalimbali kwenye kanisa letu. Kitabu kinaitwa Msaada katika Maisha ya Kila Siku, Help in Daily Living, sijui kama kimeshatafsiriwa, katika mada inayosema Living with Others, kuishi na wengine. Sikiliza maneno haya, inasema ikiwa tutahitaji kuwatoa wadhambi katika mkondo unaokwenda kasi wa dhambi katika ulimwengu wetu, ni lazima sisi wenyewe tuwe kama mti uliosimika mizizi yake kwa kina kando kando ya kijito chenye mkondo wa maji hayo. Kwa sababu kama isipotokea hivyo, basi mkondo utakwenda na sisi. Ikiwa tunahitaji kuwatoa wadhambi katika mkondo wa dhambi unaokwenda kwa kasi, ni lazima sisi wenyewe tuwe tumekita mizizi yetu kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo, ili mkondo huu wa dhambi unapopita. Pastor Makobela ameelezea kwa kina sana maneno makubwa leo hapa kuhusu mwenendo na tabia ya Mkristo, jinsi ambavyo tumetekwa na mifumo na mitego ya utandawazi ya dunia. Ili tunusurike, ili tuweze kuwanyofoa watu, ili tuwatoe kule kwenye pombe, ili tuwatoe kule kwenye zinaa, ili tuwatoe kule kwenye mambo makubwa hayo ambayo tumeyasikia hapa, kwenye mazoea yaliyojengeka kwenye akili ya mwanadamu. Ni lazima sisi wenyewe kwanza tuwe tuna misingi na mizizi iliyokita kwa huyu Yesu wetu. Kwa kifupi ni kwamba injili tunayoihubiri ni lazima iwe injili inayookoa nafsi zetu kwanza. Usipeleke injili ambayo anyway peleka, lakini ushauri wangu, peleka injili ambayo ina wokovu kwa roho yako kwanza, ndipo utaweza kuokoka wewe na unayekwenda kumwokoa. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kufanya sisi wenyewe kuwa wanafunzi. Ndiyo maana utume unasema kuleta nyenzo na mafunzo, na haya yatusaidie sisi kwanza wa ndani kumfikia Mungu, Katika somo la asubuhi la uongozi tumejifunza namna ambavyo tunakuwa wazembe kulea watu tunaowaleta ndani. Tutawaleaje ikiwa sisi wenyewe hatuna mizizi ya ndani? Sisi wenyewe tuna uadventista wa juujuu, hatuna misingi yoyote ya kuitetea imani tunayoiamini. Maana yake kama hauwezi kutetea itikadi ya imani yako, wewe sio mwanachama. Kama ambavyo kwa mfano mwanachama anatetea itikadi ya chama chake kwa kutekeleza malengo yaliyowekwa na kuiweka kichwani ilani yao na kuifanyia kazi, ndivyo ambavyo Mkristo tena Mwadventista Msabato anatakiwa kuelewa na kuweka mizizi na kisha kuitetea itikadi yake, na matokeo yake ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Sasa hili halitatokea mpaka tumekuwa serious, maana tuna maisha ya usanii sana. Msanii mmoja maarufu sana duniani, maarufu sana, aliwahi kukutana na kiongozi mkubwa wa kidini, dhehebu moja kubwa duniani la Kikristo, sina haja ya kulitaja. Walikutana mahali fulani, huyu kiongozi wa kidini mkubwa duniani akamuuliza huyu msanii, akamwambia, ninyi mnafanya mambo ya kidunia, matamasha, miziki, na vitu kama hivyo vya kidunia, lakini mnapata attention ya watu, mnapata mashabiki wengi wanakuja, lakini mnachokifanya ni kitu ambacho ni cha kidunia kabisa. Huyu msanii akamjibu akamwambia hivi, nilipenda jibu lake. Akasema, shida yenu wa Kristo ni moja, mna kitu halisi lakini mnakifanya kama feki. Sisi tuna feki ila tunakifanya kama kitu halisi. Kwa hiyo Waadventista wengi, imani yetu na maisha yetu haviendani. Ukweli tunaouamini, tena unakuta tunajisifu kweli, sisi ndio wenye nuru, sisi ndio wenye nuru, lakini hiyo nuru haina msaada wowote kwenye maisha yetu, haina. Kama ingekuwa nayo tusingekuwa hivi. Nuru ambayo, ninarudia hili, huwa linaniuma mno, nuru ambayo inawafanya mtu, ukweli ambao unamfanya mtu akubali kuchomwa moto, anateketea kwenye kuni, jamani. Alafu sisi tunaipiga danadana. Yaani ili ifike kwetu, kuna watu waliteketea, kuna watu walifungwa ili mimi na wewe tuipate, lakini mimi na wewe kuipeleka kwa vina hivyo kwa kizazi kingine, ndio hizi danadana tunazofanya. Unadhani kanisa lijalo litakuwaje? Ndio maana Yesu akauliza, je, mwana wa Adamu akija ataikuta imani duniani? Hebu piga picha ya wababa wa sasa hivi, piga picha ya wakina mama wa sasa hivi, pata picha ya mlengo wa vijana wa kisasa. Ukiambiwa wakabidhi kanisa, unawapa? Jibu ni hapana. Tuna kazi kubwa ya kufanya na Mungu atusaidie. Kwa sababu linalonisikitisha lingine ni hili: Waadventista wengi tunakuwa kama tumepigwa ganzi. Kama sio ganzi ni usugu. Mtoto sugu aliyezoea viboko, ukimchapa anatoa sauti, machozi huyaona. Ndio Waadventista wa sasa. Kambi linaongelewa, maneno mazito yanasemwa, unaona anaumia mpaka analia na machozi. Akitoka hapo, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kambi la mwaka jana hakuna ambaye alisemi vizuri. Yaani lile kambi tuliguswa jamani, muulize limekufikisha wapi?
Jamani, ile kwaya, ile kwaya. Yako wapi? Mwingine paka alililia hapa mbele, lakini muulize leo, hivi ulililia nini? Atakwambia lilinigusa moyoni. Nini? Kashasahau hata na moto wa kambi. Maana yake hayakai. Yanakuja, yanadunda, yanarudi. Na kwa kadri yanavyoendelea kufanya hivyo, ndivyo mioyo yetu inaendelea kuwa sugu. Hivyo hata siku moja ukweli wa dhati ukisema wa kubadilisha, tunaugeuza kuwa mzaha. Hata maneno mazito yatakayosemwa mbele ya madhabahu yatakuwa ya mizaha yote, tumeyazoea. Maonyo yatakapotolewa ya wakati wa mwisho wa kila mmoja kufunga vyombo tayari kwa uhamisho, kufunga vyombo tayari kwa uhamisho wa dunia hii, yatakaposemwa hatutakuwa na uchungu wowote, maana tumekuwa sugu. Sikitiko kubwa, shetani amefanikiwa katika mpango huu. Yaani unaona ni kawaida, naenda kwenye makambi, narudi, nafanya hivi, naondoka. Yaani ibada ya asubuhi ni ya kawaida, sinaomba tu. Mama mmoja nikaenda kumtembelea, alikuwa anakaa mtaa fulani hatari sana pale Arusha. Ni mtaa fulani ambao kuna, kama mlisikia kwenye vyombo vya habari mwaka jana, mtaa nilikuwa na uchunga, ilitokea watoto wakalawitiana. Ili nani sana kwenye vyombo vya habari. Sasa nikawa ninatembelea washiriki. Nikafika pale kama, mama vipi, mnaomba asubuhi? Unajua pastor, asubuhi baba anawahi, mimi mwenyewe ndio hivyo, kwa hiyo huwa tunaombea kila mtu tu, tulishapanga ratiba kila mtu aombe, lakini ni changamoto. Yaani hapa anajitahidi kutafuta lugha ya kuficha ficha, baadaye kusema tu watu ombi. Na ndivyo Sabato walivyo. Na si mimi nilishawajua. Ukifika, hey mama, tuombee nini? Ha, tuombee tu ukuaji wa kiroho. Na upumbavu, una mashamba tuombee. Una mashamba, una watoto wewe. Ukuaji wa kiroho, hey pastor tuombe. Wewe biashara zako haziumbi. Hey pastor, yani kama ulikuwa unajua. Sasa mpaka mimi ndio si useme. Tuombee ukue kiroho, ukue kiroho na wakati yani sometimes huwa mnauzi. Umepata bahati, mtumishi wa Mungu ameingia ndani mwako, anakuuliza unapiga piga chenga. Yaani unakuwa mnafiki mpaka mbele za Mungu. Mungu ameongoza hiyo miguu imekuja mpaka hapa, alafu unaona unafanya fanya hivi. Sema kwa kweli mtumishi wa Mungu, hapa zaka tunakula. Mtuombee tuache. Hapa hapa kwa kweli sisi ibada hapana, mashamba yetu ni hivyo. Sasa unakuja na wewe unataka ujionyeshe wa kiroho sasa kwa mchungaji wako kwamba mchungaji asije akaniona mimi sio wa nini wa kiroho. Kwa hiyo tumtajie yale mambo ya kiroho kiroho. Pastor, kwa kweli tuombee. Wewe acha unafiki basi. Mimi naye nishatukana watu wa mjini tayari. Ila kama unao uache. Si uache. Acha tu. Sasa huyu mama namtembelea, anasema mchungaji, tuombe. We mama, wewe una watoto? Ndio. Wangapi? Wanne. Mmoja yuko si la pili, mwingine la nne, mwingine la. We mama, ina maana hili linalotokea mtaani kwako hapa hata usemi tuombee wanao? Mchungaji hapa, basi tuwaombee na wanangu, mwingine ndio yuko hivi. Ngoja niseme hivi, unayazoea zoea maombi ya asubuhi. Ngoja niseme kuhusu watoto au mnaoacha wanaenda shule. Unajua njia anazopita asubuhi kwenda shule usiku zilifanyiwa nini? Au huwa mnajitoa ufahamu? Ni njia ambazo shetani kashinda humo usiku. Wewe si ni Mkristo umeenda kulala humo, shetani ndimo ameshinda. Unaacha mwanao anaenda bila kuombewa. Dawati analokaa, unajua anakaa na mtoto design gani? Mtoto anayekaa jirani naye ambaye anamuumia barafu, niumie. Unajua yule mtoto ana mazindiko gani? Endelea kukaa bila kuomba. Endelea hivyo hivyo. Kwa hiyo usugu huu na huu bize tulio nao umetukosti sasa, tumeshakuwa na ganzi. Ukweli ukisema hatuelewi, Na ikiwa tutaelewa ni kwa msisimko, nguvu ya soda inafumuka kama unavyofungua soda, ile gesi ikiisha, mbwembwe za soda zimeisha. Ndivyo tulivyo, ndio Ukristo tulio nao. Wakulia hapa, ukitoka tu pale kwenye asi, wewe sio Mkristo tena, utatukanana na watu, utaendelea na dharau. Yaani tumekuwa sugu. Bwana wa mbinguni atusaidie tubadilike, maana kwa usugu huu, kwa usugu huu, kwa hii sugu iliyojengeka, kuna siku ukweli utasemwa wa kuokoa roho yako, ila kwa kuwa umeshajenga sugu hautabadilika na utapotea. Hili si likuume? Yaani unajenga usugu wa kupoteza nafsi yako. Lengo la shetani kukuendeleza kwenye hiyo zinaa, anatafuta nafsi yako. Soma lile fungu, asinie na mtu ni mjinga kabisa, hana akili kabisa. Sentensi ya kwanza. Ya pili, afanya jambo litakalo igharimu au kuipoteza nafsi yake. Kwa hiyo lengo la zinaa ni nafsi, sio kukupa raha. Lengo la dhambi yoyote ni nafsi yako. Mithali sura ya 7 na ya 8, sura ya 7 inamwelezea kijana aliyebembelezwa na mama, anasema huyo kwa ubembelezi wa moyo wake akampata. Kisha kijana anapo anasema akaenda kwa haraka kama ndege aendavyo haraka mtegoni, asijue ni hasara ya nafsi yake. Ndivyo tulivyo jamani. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni ageuze mioyo hii iliyokuwa sugu kuwa kama jiwe, iwe ya nyama inayokubali kubadilika. Yaani tuombee hilo. Sikilizeni watu wa Mungu. Unajua ukiwa na moyo mgumu wewe mwenyewe haujui wala hutajua. Yaani utakuwa unaona tu uko sawa, uko hivi. Ningesema sana lakini ngoja niliachie hapo. Ila utaona uko kawaida, mahubiri yanaendelea kama hapa, we una stori zako, una chati, maana haugusi lolote, ulishakuwa sugu. Yaani hakuna lolote, mizaha mizaha, makambi yanaendelea, we unaona sawa ni mwanakamati, lakini unaona kawaida tu, mambo yanaenda, maana ni sugu. Hakuna umeshakuwa sugu, yaani kwako ni kawaida. Tufumbe macho tuombe, unafumba. Na ngoja Waadventista niwaambie ukweli unaosikitisha. Mfano mdogo ni huu. Wengi wetu hapa hatuombi, ila tumekariri maneno. Ukimwambia njoo aombe, anakuja kuomba ili watu wamsikie, anataja maneno vizuri. Mwingine yuko hapa anakuja kutukariria mafungu hapa, anakuja kutuonesha amesoma roho ya unabii. Haombi kutoka moyoni. Ndiyo maana maombi yetu hayavuki hata ya matenti. Nenda kajifunze kwa watu wa zamani, akipiga goti hanyanyuki mpaka Mungu amejibu. Hatoki no, anahakikisha ameungana na Mungu wake. Bwana asifiwe. Tuungane na Mungu katika makambi haya, tuondolewe usugu huo. Mfano mfupi tu ni huu, kwenye ombi la chakula. Kuna watu hapa wangapi wao mnaombea chakula kwa uaminifu? Naomba mnyooshe mikono. Shusheni mikono. Huwa muombei chakula, mnakariri ngonjera. Wangapi wanasema ombi langu la chakula, yani ndani ya siku 7 za wiki, kila siku sijawahi kurudia hata neno moja kwenye ombi la chakula? Nyoosha mkono. Sasa huwa mnaombea chakula au mmekariri? Sasa pale huwa unaomba. Jamani, wachungaji tusaidiane. Lile ni ombi ngonjera. Baba, bariki chakula kiwe damu na nyama katika miili yetu kwa jina la Yesu, amina. Ulilokalilishwa wakati unabatizwa, ulilokalili kusikia kwenu, ndilo unaloombea. We limetoka moyoni hilo mdomoni. Sasa na wewe unajiita umeomba, unasubiri Bwana. Ndio maana mnakula hapo tayari mmeshagombana kwenye machakula. Mnakula unaona wewe mtoto wewe. Mtoto unabega tonge kubwa namna hiyo.
Yaani yote yamekuwa kama manyang'au. Unaona baba anamwangalia mama tonge, huyu naye anaongezea wewe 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 wewe, rudisha hiyo nyama. Tonge la kwanza la nyama rudisha. Mnaanza kugombania hapo. Mnakula chakula mnatukia tu kimeisha. Hata nyie wenyewe hamuelewi. Kwamba jamani, ndipo mnaanza hamna jamani, hapa tuko wengi hapa. Hapa tuko wengi. Haiwezekani. Yaani tumeenda ya kwanza, ya pili chakula hamna. Tuko wengi hapa. Ndipo unasema kuna mkono wa nani? Ni ya kwenu. Baba anamega tonge lina chumba na sebule na self. Wewe unafikiri patabaki hapo? Mama naye akimwangalia baba, yeye naye anatengeneza la kwake, anavuta. Katoto kanapiga linatela. Mkuja fumba na kufumbua, yaani ukigeuka hivi unakuta mwana si wako. Alafu huyo mtoto amecheka ni muongo. Hata haelewi kinachoendelea. Haya. Kwa hiyo jamani, tuendelee sasa. Unajua mimi nikicheka na mimi nacheka jamani. Kwa hiyo msiwe mnacheka. Bwana asifiwe. Sasa ombi la chakula tu mmekalili. Mnafikiri haya mengine? Na kuna wengine mnanikela. Unakuta jamaa mzee. Ngoja nimtafute. Wewe mzee unaitwa nani? Wewe mwenyewe angalia. Mzee Mchenya, mzee Mchenya, njoo utuletee ombi. Si ni mzee wa kanisa eh? Ni mzee wa kanisa? Si ni mzee wa kanisa, si ndio? Tena mzee una hela? Niliwaambia asubuhi kama una upaafu una hela, hilo kovu. Unatembeza sola ya bure haichaji. Mzee Mchenya tuletee ombi. Mzee Mchenya anapanda pale na koti lake la kaunda linampasua hapa. Tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara ngapi? Anakuja mtakatifu, mtakatifu mara ngapi? Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, Jehova Shalom, Jehova Shilo, Yahweh, Jehova Yile, Jehova Nisi, Bwana wa majeshi, uliyewatoa wana wa Israeli. Ukishasikia tu mtu ameenda kuwafuata wana wa Israeli, nyanyuka ukae. Jamani, msicheke. Yaani ukishasikia tu mtu ameenda kuwafuata wana wa Israeli, nyanyuka ufanye nini? Maana sikiliza, anawatoa Misri, anawavuta jangwani, wanavuka bahari ya Shamu, wanaenda Yeriko, wanaizunguka mara saba, kuta zinadondoka, wanaivuka, wanapanda Hebroni, wanaenda kuiteka nchi. Alafu alivyo mnafiki, mmeshapiga magoti, mmechoka, mnasikia mzee Mchenye eti baba, kwa haya machache, kwa haya machache. Sasa angeomba nusu ingezama. Mama wetu anasema ukitaka kuomba maombi marefu jifungie chumbani kwako. Hapa usije ukatuchosha, maana mawazo yanatoka kuunganika na Mungu yanakuja kwenye magoti yanayeyuka. Tunachowaza sio, ndio maana tunasikia amina zinapungua. Sasa tunawaza atamaliza saa ngapi tunyanyuke. Basi. Kwa hiyo mantiki ya ombi inafanya nini jamani? Inaondoka. Mungu atusaidie. Sasa usije kuomba hapa unatuonyeshea Mama White anasema ulisema kupitia mtumishi wako katika testimonies. Testimony gombo la nne alioneshwa wazi wazi. Yaani mzee Mchenya sasa huyo yuko busy. Alioneshwa wazi wazi katika the Seventh Day Adventist commentary.
Lile gombo la pili ulisema kabisa Baba. Wewe hatukatai kunukuu nukuu za imani kwenye maombi, lakini hebu ziwe zenye mantiki na maana ya kutuunganisha na nani jamani? Na Mungu. Nini maana ya haya? Maana yake tumeshakuwa sugu hata kwenye kuomba, tunaomba kwa usugu huo huo. Ukimtafuta Muislamu ambaye ana sijda hapa, akipiga chini hivi haumii, maana imeshajenga nini? Ukienda kwa wale wanaopiga push up, unakuta huku vidole vimeshajenga sugu, akipiga wala asikii maumivu. Ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Na sisi ni zaidi ya usugu huo. Usugu wetu huwa ninaufananisha na wa ukoma. Mungu wetu atusaidie mno, maana tumeshazoea kila kitu, tumeshakizoea. Nasikitika, tumewazoea wazee wa kanisa, tumewazoea wachungaji. Sasa hofu ya Mungu haipo tena. Leo hii eti kuna Waadventista wanapiga wachungaji wao. Leo hii kama nyie hapa, mchungaji akisema ambacho hamkipendi, mnanyanyuka kwenda kumtoa kwenye kibweta. Leo hii akisema, mnasema anatuambia nini? Kwanza ni mshamba, mbona mke wake yuko hivi na hivi na hivi. Usugu, nimesema usugu sio wa jamani, hata mwingine ni sugu kwa umbea. Unaona kusema jamani, watu wa Mungu tuache umbea, naye anaitikia amina, na wakati ndiye mbea. Lengo la idara ya huduma sasa, ndipo utaona idara hii inayo kazi kumfanya mtu kuwa mwanafunzi, lakini ambaye sasa ni sugu. Awe mwanafunzi, aunganike na Mungu, kisha aendelee na michakato mingine ya kuwafikia walioko kanisani kwake na kuwasaidia, kisha kuwafikia walioko nje. Tunaunganikaje na Mungu? Tunamfikiaje Mungu? Kila mmoja ashirikishwe katika maombi. Bwana asifiwe. Yaliyoshindikana kwa chochote yatawezekana kupitia maombi. Kwa hiyo kiongozi wa idara ya huduma, hakikisha unajua kundi lako, unawajua washiriki wako kwa idara zao, wagawie program za maombi. Kanisa liwe kwenye prayer circle kila siku 24/7. Kanisa liko kwenye prayer circle, mtaona uasi utakimbia. Wakina mama wagawiwe vikundi. Tuna masaa 24, una wanawake 240, wagawe wa mama 10 10 kila lisaa, waombe. Wagawe wanaume waombe, waliombee kanisa, waliombee kazi ya Mungu, waziombee ofisi zetu, wawaombee wachungaji, wawaombee vijana. Niambie, lisali moja wamama wameomba, wababa wameomba, saa 2 wameomba vijana, saa 3 wameomba dorika, saa 4 wameomba wazee wa kanisa, saa 5 wakaomba watoto, saa 6 ikaomba kwaya na kuendelea. Kanisa halitabaki kama lilivyo. Maombi, tuombee makazi yetu, na katika sehemu hizo atafutwe mkuu wa maombi wa kamati ya maombi. Kazi yake yeye ni kupokea changamoto za washiriki na kuzigawa katika maombi. Leo tutaombea ujenzi wa nyumba, leo tutaombea watoto wetu, leo tutaombea kazi, leo tutaombea wanaotaka wachumba, leo tutaombea wanaotaka kufanikiwa, wenye kutaka magari, leo tutaombea hali ya kiroho, leo tutaombea effort, leo tutaombea wanawake, leo tutaombea hawa. Kanisa likiwa kwenye mzunguko wa namna hii litaunganika na Mungu na Roho wa Mungu atawashukia na kanisa litafanikiwa kama siku ya Pentekoste. Tukienda hivi hatutakuwa na masengenyo kanisani, kusemana kutapungua, kudharauliana kutapungua, maana utamheshimu Hata yule masikini kapuku, kwa sababu na yeye ikifika siku ya kuombea wanaotaka kupanda vyeo huwa anakuombea. Dharau inaondoka. Kuunganika na nani jamani? Kwa njia ya maombi. Ijumatano tunapokutana kwenye maombi, Mama White anasema katika kitabu cha Prayer, maombi, anasema watu wa Mungu wanapokutana kwenye maombi, inatakiwa dunia ya sehemu hiyo ijue leo Waadventista wanaomba. Lakini iko wapi? Iko wapi? Kwenye ibada za Jumatano ndio kwanza. Ukienda kwenye makanisa yetu mingine hata vyombo hawatumii, ni vitakatifu vya siku ya ngapi? Ya Sabato. Wahudumu wa siku hiyo, mkuu wa huduma anapanga waovyo tu. Sikiliza niseme na hili kitu kingine kitakachowasaidia watu watengeneze haya mambo, nitalizungumzia tutakapofikia kuwafikia walioko ndani. Hata ibada zetu zitengenezwe ziwe na mvuto. Tutawalaumu tu watu wanachelewa. Mkuu wa huduma na katibu wako kushirikiana na mchungaji, pangeni mtiririko wa ibada. Ibada katika mwezi zina mpangilio wake. Hii ibada ya huduma, hii ibada ya Dorika, hii ibada ya nini, zipangwe. Watafute wahudumu watakaoinua mioyo ya washiriki. Kila siku tukija, mzee Doto Mugabo, mzee Chenya, mzee Chenya naye akifika pale fungu lake ni hilo hilo alilokalili. Yohana 14 fungu la kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnafika tu ukiangalia, niliwaambia jana, mpaka na jina mnambadilisha, haitwi mzee Chenya, mnaita mzee wa usifadhaike. Wanapigana simu, aise nani anahubiri? Anahubiri usifadhaike. Aise mzee wa usifadhaike ameshafika. Watu wa mjini bwana. Ndio tunavyoenda, hakuna mvuto. Mkuu wa shule Sabato anaenda pale mbele, koti lake mwenyewe linatangaza siku ya uhuru, halieleweki mfumo. Shati ukiangalia, naye anafika pale, jamani, matangazo ya SS. Tunasisitiza sana kununua lesoni. Angalia ya kwake, yuko busy amebeba na Biblia hapo. Biblia yenyewe ukiangalia imeanzia Kumbukumbu la Torati imeishia Warumi. Huyu naye anaenda anatangaza pale. Mungu atusaidie sana. Hakuna mvuto, haupo. Tumekariri mfumo ni ule ule wa kuendesha shule Sabato. Maongo. Leo tuna maripota wetu, ripota wetu kutoka China. Mnasema uongo siku ya Sabato. Ripota.